Tunatarajia tarehe 26 ya mwezi huu kuzinduliwa rasmi kwa tamasha hili la Kizimkazi Festival, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sambamba na hilo, shughuli mbalimbali zinaendelea kufanyika ikiwemo shughuli za kuhamasisha michezo, kuhamasisha burudani kwa maana upande wa sanaa, lakini shughuli za kijamii na za kimaendeleo ikiwemo uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo niombe kuchukua fursa hii kuwaomba sana Watanzania wote kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 26 katika eneo lile la Kizimkazi, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atakuwa mgeni rasmi kuzindua rasmi tamasha hili ambalo limekwisha anza shamra shamra zake. Lakini kama hiyo haitoshi, tarehe 31 ya mwezi huu tunatarajia tamasha hili kufungwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika maeneo yale ya Kizimkazi. Tujitokeze kwa wingi kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 31 ya mwezi huu ili kufanikisha tamasha letu kwa wote, lakini pia kwenda kujionea wenyewe mafanikio ya tamasha hili, lakini jinsi gani tamasha hili linachochea miradi ya maendeleo ya Tanzania. Naomba kuchukua fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza taasisi mbalimbali ambazo zimeunga mkono tamasha hili, ikiwemo Zanzibar Maisha Bora Foundation ikisimamiwa chini ya mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi, lakini Mwanamke Initiative Foundation MIF ambayo inasimamiwa na dada yetu Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir mbunge, lakini vile vile Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kuhakikisha kwamba inaendelea kuchochea watu kupata habari na kujua kinachoendelea katika kuelekea kwenye tamasha hili, pamoja na wadau wote, bila ya kuwasahau ninyi waandishi wa habari ambao mmeweza kufika hapa, lakini na ambao wanaendelea kueneza habari nzuri huko nje. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, niseme kwamba tunategemea ushiriki wa Wazanzibari na Watanzania wengi katika tamasha hili, ikiwa na lengo la kuwaunga mkono marais wetu wote wawili katika kuchochea miradi ya maendeleo, lakini kuhakikisha kwamba tamasha hili linaendelea kuwa na product za kuchochea maendeleo na ustawi wa jamii kwa ujumla.